Ipo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya pili ametupa neema, nguvu na uwezo ya kuweza kuiona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, hii ni neema kubwa sana, na kila unaponeemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamshukuru kwa kila kitu. Siku ya pili jana tulikuwa tumezungumza kuhusiana na vipi kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukamkongoea, tukamkaribisha. Ustadh akatuongelesha kuhusiana na matayarisho na makaribisho ambayo tunafaa kuwa nayo. Sasa mwezi ndio hii tuko nayo, mgeni ndio huyu tuko naye, tushamkaribisha, tushampiga makamama. Sasa utukufu wake ni upi? Fadhila zake mwezi kama huu ama mgeni kama huyu ni zipi? Hii ndio tutakuwa tunazungumza siku hii ya leo. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi cha Miangaza ya Fatwa kipo hewani kuanzia sasa, na nitakuwa nakupa fursa ya kuweza kuuliza maswali itakapotimia saa 11:30. Mimi naitwa Nur Said, kama kawaida siko peke yangu. Karibu sana Ustadh katika Miangaza ya Fatwa siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shukran, jazakallah khair.
Naam, Ustadh, jana tulimkaribisha mgeni na alhamdulillah tulimkaribisha kwa uzuri. Lakini sasa ni muhimu pia tujue utukufu wa huyu mgeni ambaye tumemkaribisha. Ana fadhila zipi ambazo sisi kama Waislamu tunaweza kufaidika kutokana na mgeni kama huyu? Na leo tunaomba Ustadh tuzungumze kuhusiana na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ba'd. Alhaq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim atuambia yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba anachokitaka na huchagua. Kwa hivyo amechagua baadhi ya vitu juu ya vitu vingine, akaifanya siku ya Ijumaa ndo siku bora katika masiku, akafanya mwezi wa Ramadhani ni bora katika miezi, akafanya vile vile Al-Qur'an Al-Karim ndo bora katika al-Kutub as-Samawiyya, akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora katika viumbe vyake. Kwa hivyo ni ikhtiyar kwa hikma yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tukija katika miezi 12 ambayo kwamba imeshiriwa katika Al-Qur'an Al-Karim kwenye aya inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah ila akhir al-aya. Miezi ipo 12, lakini katika miezi hii 12 uliokuwa bora zaidi ni mwezi wa Ramadhan, huwa ambao kwamba tuko ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo umechaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa bora katika miezi ile mingine.
Naam.
Naam.
Na kama ulivyoashiria na kutaja jana, ndio mwezi peke yake katika miezi yote 12 ambayo imetajwa ndani ya Qur'an.
Naam. Naam.
Inamaanisha kuna kitu ambacho kimefanya hivi.
Naam, bila shaka. Na kitu chenyewe kimeashiriwa katika aya hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu ametuambia shahru Ramadhana, kwanza ameutaja, hakuna mwezi mwingine uliotajwa isipokuwa huo. Kisha akawaarifisha, akasema alladhi unzila fihi alquran, ule ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'an. Siku zote kitu huarifishwa kwa kile kitu kilodhihiri zaidi kwake.
Naam.
Unaona? Nikisema Sheikh Nur Said, yupi yule present, moja kwa moja mtu atamfahamu ama yule mwalimu, wa hakadha. Kwa hivyo fulani yule dereva, fulani yule anaiva hivi. Kwa hivyo ulipoarifishwa mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atuambia alladhi unzila fihi alquran, umeteremsha ndani yake Qur'ani. Kwa hivyo ikaonyesha kuwa kitendo cha kuteremshwa Qur'ani ndani ya Ramadhani ndio kiliopa huu mwezi cheo chote hicho, kwa sababu kumeteremshwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno matukufu matukufu zaidi, kwa sababu kila utukufu umezunguka swala hilo, yani maneno yametoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtukufu wa utukufu wote. Alokuja nayo nazala bihi ruhul amin, Mwenyezi Mungu asema alokuja nayo ni Saidina Jibril, mkubwa wa malaika. Umeteremshwa kwa nani? Ala qalbika, kwa moyo wa mtume, kiumbe kilichokuwa bora zaidi. Wapi? Katika mji wa Makka, mji bora. Lini? Katika mwezi wa Ramadhani. Katika siku gani? Usiku wa Lailatul Qadr, nazalnahu fi lailatin mubarakin, nazalnahu fi lailatul qadr, katika aya nyingine.
Kadri.
Kwa hivyo kile kilichofungamana na Qur'ani kikapata Huo ubora. Kwa hivyo na mwezi kama huu ukapata utukufu na fadhila kwa kuteremshwa Qur'ani, kwa kukirimiwa Mwenyezi Mungu akatuwekea kufunga saumu ndani yake.
Naam. Ustadh, umetaja kwamba Qur'ani imeifanya Ramadhani kapata utukufu wote huu, na hakika mbali na Qur'an ndani yake pia pametajwa miongoni mwa vitu ambavyo pia vimeifanya Ramadhani ikawa ni mwezi tajika, ikawa ni mwezi tukufu. Pengine ungetutajia kisha tuweze kuziangalia moja baada ya nyingine. Ushasema Qur'ani, kuna na zingine pia?
Na bila shaka zipo nyingi. Taban amali yote ambayo kwamba itafanywa ndani yake haiko sawa na kwingine. Tukirudi kwa Ibn Khuzaima katika sahihi yake hadithi ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhairi kana kaman adda farida, yeyote atakayejikurubisha kwa Mola kwa kufanya jambo la sunna atapata thawabu ya faradhi. Man adda farida kana kaman adda 70 farida fima siwa, atakayefanya faradhi atapewa thawabu 70.
70.
Naam, ndipo pale amepata Imam Ibn Shihab az-Zuhri akisema tasbiha moja ndani ya Ramadhani kama 1000 nje. Imam An-Nakha'i akisema raka moja ndani ya Ramadhani kama raka 1000 nje, kama ni bora kuliko raka 1000 nje. Maana vile vile kumsabih Mwenyezi Mungu ama dhikri kuileta ndani ya Ramadhani ni bora kuliko 1000 nje ya Ramadhani. Wahakadha. Yote hii ni kutujulisha kuwa thawabu zinaongezeka, zinakuwa maradufu katika Ramadhani.
Naam.
Hii ni moja pia vile vile katika fadhail za mwezi kama huu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuna munadi ananadi akisema ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ili kila mmoja apate kupatiliza. Lakini vile vile katika fadhail za Ramadhani ni Lailatul Qadr, ambapo ndio usiku ulioteremshwa hiyo Al-Qur'an Al-Karim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika Jabal an-Nur kwenye Ghar Hira, usiku wa cheo ambapo kwamba Mola ametuambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, yani zaidi ya miaka 80. Inapatikana vile vile katika mwezi wa Ramadhani. Lakini katika mwezi wa Ramadhani huu kuna usiku unaitwa Lailatun Nadhra, una wengi wanaghafilika nao, usiku wa kwanza kabisa unapoanza mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Yani ile kesho tunaanza kufunga, leo usiku unaitwa Lailatun Nadhra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatazama waja wake kwa jicho la huruma, akawa acha huru shingo zao kutokamana na moto.
Lailatul Nadhr. Na moto.
Na katika fadhail za Ramadhani, kwa katika kila siku katika mwezi wa Ramadhani kuna watu wanaachwa shingo huru kutokamana na moto. Katika baadhi ya riwaya yasemekana watu 70,000. Yeah. Sasa 70 kwa siku 10 hizo ni laki ngapi? 700,000. Ya, kwa Ramadhani 2,100,000.
Subhanallah.
Ikiwa watu 2,100,000 kwa mwezi huu wataachwa huru shingo kutokana na moto, kisha wewe usipate nafasi katika namba yote hiyo, pana tatizo hapo.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ndani yake.
Mungu atujalie inshallah, inshallah Rabbi.
Naam.
Kwa hivyo kwa kila usiku Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba anawaacha huru shingo zao
Naam. Na moto.
kutokamana na moto. Naam. Vile vile katika fadhail za mwezi mtukufu wa Ramadhan ni hii ibada ya saum ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, akatuambia ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mpate kujikinga kutokamana na mabaya, mpate kujikinga kutokamana na uchoyo, mpate kujikinga kutokamana na akhlaki mbovu na tabia za kihayawani.
Takun.
Sasa ukiangalia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yetu. Walikuwa kabla yetu walifaradhishwa saumu, walikuwa nayo saumu, lakini hawakuwa na Ramadhani.
Pia walikuwa wanafunga.
Ramadhani ni miza hasa kwa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa Waislamu. Allah sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wamehusishwa nao katika mambo ambayo kwamba wamehusishwa nao ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhani.
Naam.
Ustadhi, umesema waliotangulia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, lakini unasema walikuwa na saum lakini hawakuwa na Ramadhani.
Naam.
Hebu pambanua kidogo hapo ustadhi, walikuwa wanafunga vipi?
Zipo saumu tofauti tofauti. Kuna saumu kwa mfano Nabiullah Daud alayhi salam Wafunga siku moja unakula siku moja, funga siku moja unakula siku moja, hiyo ni saumu.
Naam. Naam.
Kuna saumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuna saumu Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa akifunga,
Waliotangulia.
yani saumu hii sio saumu zile zingine, yani nafunga lakini sili nyama ama nafunga sili nchi, ni saumu hii uli chochote.
Ndio nilikuwa nakuja hapo.
Lakini kuhusishwa mwezi mzima kwa saumu ilikuwa ni hasa kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna nimesikia na kuona pia katika mitandao ya kijamii kwamba sisi Waislamu tunafunga na pia wasiokuwa Waislamu pia wanafunga. Sasa sijui kama kuna muoano wote baina ya, sijui inaitwaje, kuna jina lake kidogo limenitoka na
Ndio imesadifu mwaka huu kuna madhehebu ama madhehebu mawili ya Kikristo ambapo kwamba imesadifiana saumu ya Ramadhani na saumu za naam.
kwa hivyo hiyo yao lakini ni tofauti,
Naam. Wao wataendelea, sisi tutamaliza Ramadhani bado waendelea, siku zao ni tofauti.
haingiani na yetu, bado wanaendelea, lakini pia ni tofauti pia katika vitu wanavyo, kuna wale wanakula.
Naam.
Tusiende kule. Naam, Ustadh, umetaja kupunguziwa, kuongezewa thawabu katika amali tunazozifanya.
Naam.
Mtu akifanya sunna anapata ni kama faradhi, akipata faradhi anaongezewa zaidi 70. Hapo Ustadh, na je, mtu akifanya maasi ya ndani ya Ramadhani pia itakuwa adhabu yake inakuwa ni maradufu?
Naam, kutokana na hurma, kutokana na hurma ya mwezi mtukufu, bila shaka adhabu yake vile vile itaongezeka.
Naam. Okay.
Naam.
Na ukasema kuwa pia Lailatul Qadri, na Lailatul Qadri tunajua ni usiku mmoja peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na najua pia tutakuwa na mada ya kuizungumzia Lailatul Qadri, lakini kwa ufupi tu Ustadh, hii Lailatul Qadri inaweza patikana wakati wote katika Ramadhani?
Naam. Inshallah.
Maana kuna kauli akwalwa zipo.
Ziko takriban 50 akwali za Lailatul Qadri. Katika akwali ni kuwa ipo mwezi mzima. Naam, ipo mwezi mzima.
Sio siku moja.
Tumeambiwa tujitahidi kuitafuta kumi la mwisho, na tukaambiwa katika kumi la mwisho kwenye layali witria, usiku wa witri, odd numbers.
Aha.
Lakini mwezi mzima unaweza kuwa Lailatul Qadr ndani yake. Naam.
Ustadh, pia kuna swala la tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijui kama pia inaweza kuwa ni
Naam, hatujamaliza. Yani fadhaili nyingi haziishi.
fadhila yake. Aha. Naam.
Bila shaka moja katika fadhail za Ramadhan ni qiyamu Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoka, masahaba wakaswali nyuma yake. Siku ya pili vile vile, siku ya tatu, siku ya nne hakutoka tena. Katika riwaya siku ya tatu hakutoka tena. Alhasil, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihuisha usiku wa Ramadhan. Taban akihuisha kila usiku mwaka mzima anaswali qiyamul layl, lakini huu usiku wa Ramadhani hasa na hasa hasa katika kumi la mwisho, bali na Mwenyezi Mungu akatuwekea ujira katika kusimama usiku ambao kwamba ni jambo la sunna, ule ule ambao kwamba unapatikana katika kufanya faradhi.
Naam.
Yani akatuambia man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga funga bila shaka ni faradhi, lakini akatuambia vile vile waman qama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayesimama usiku wa Ramadhani.
Naam.
Kusimama usiku Ramadhani ni sunna, si faradhi, lakini akatuambia vile vile ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, tasamehewa dhambi zake. Sasa natija ikawa ni moja katika zote mbili, ingawa jambo moja ni faradhi na lingine ni sunna. Naam, kwa hivyo katika fadhail za Ramadhan, qiyam Ramadhan, hasa ile sala inayojulikana kama salatu at-tarawih. Naam. Vile vile katika fadhail za Ramadhan, naam,
Ustadh, kabla hatujaenda katika fadhaili nyingine, tuguse hapa katika tarawih, kwa sababu kuna mambo mengi pia. Najua tupo katika mitandao ya kijamii. Kuna bwana aliulizwa, wewe mbona uswali tarawih? Akasema tarawih haipo katika Uislamu, afadhali mimi nikae nisome Qur'an, ningoje usiku nifanye tahajjud. Kauli hii ni sawa Ustadh?
haiko kwake, ingesema sio katika Uislamu.
Asema hiyo mankama, lakini sasa haijatajwa hapo.
Naam. Ametatiza wengi na ni clip ambayo kama imezunguka katika mitandao ya kijamii, ushaona. Na kwa watu wasiojua, ukishamuona mtu pengine unajua ni shekhe huyu ni mwanachuoni na anavyosema sawa, haiwezekani umma miaka yote unaswali tarawih, aje mtu tu jana na juzi Aseme hivyo ichukuliwe maziwa mazima.
Inawapoteza.
Lakini nataka nitanabahishe kitu kwa watazamaji. Kwa huu si wa kwanza kusema hivyo wala si wa pili. Pengine ni kwa sababu tuko katika zama za mitandao na vitu vinazunguka sana na nini, ushaona. Lakini hii ni fikra iko before, ushaona, na ni fikra ya watu wanaojulikana kama Alquraniyun.
Okay.
Maana kuna watu wanajiita Alquraniyun. Quraniyun kwa maana wao wanategemea Qurani peke yake, hawataki sunna, hawataki hadithi kabisa.
Ita.
Hawataki hadithi. Kwa hivyo madamu Qurani haijataja tarawehe, hakuna kitu chaitwa tarawehe. Maana katika hadithi imekuja katika hadithi nyingi swala la tarawih. Lakini sasa kwa sababu yeye ni wa Qurani tu, umeona, yeye hata swala yake ni tofauti na yako.
Subhanallah.
Qurani imetaja raka mbili, swala iliyotajwa pale kwenye Qurani ni tofauti. Kwa hivyo hana swala tano kama wewe kwa rakaa zile unazozijua. Yani ana mingi ya tofauti. Yaje polepole utakwambia kuna kitu chaitwa shafaa siku ya Kiyama. Shona kuna mtu aitwa Dajjali, shona vitu vingi ambavyo kwamba madamu havijatajwa katika Qur'ani yeye kwake havijasihi.
Havijathibiti.
Na hili ni pote ovu hatari sana katika jamii kwa sababu kadhaa. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutahadharisha nao kitambo, akatuambia yushiku an yaquda ar-rajulu muttakian ala arikatihi, inakaribia kufika zama ambazo kwamba mtu atakaa kuegemea katika kochi lake, ankaa mwenyewe.
Aha.
Kuna watu wanamsponsor na makamera na makochi na nini, anarekodi.
Bwana.
Shana muttakian ala arikatihi, shana yaqulu, akisema bainana wa bainakum kitabullah, kati yetu sisi na nyinyi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ma wajadna fihi min haramin min halalin halalna wa ma wajadna fihi min haramin haramna. Tukipata la halali tutalihalalisha, tukipata la haramu tutaliharamisha, lakini Qur'ani tu, hataki kitu chaitwa sunna. Mtume alishabainisha kitabu. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala innama harrama rasulullah ma harrama Allah mithlu ma harrama Allah, hakika alichokiharamisha Mtume kama alichokiharamisha akiharamisha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na akasema utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wake, kwamba ni hiyo as-sunna. Na aya nyingi zinaashiria kuhusu sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akisema atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii Mtume. Mtume mtamtii vipi kama si kwa kupitia hadithi zake, kwa kupitia sunna? Istajibu lillahi wa lirasuli, muitikieni Mungu na muitikie Mtume.
Mtume.
Mtamuitikia vipi Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? Lakini Mwenyezi Mungu amewaita wanafiki watu hawa, akasema tara almunafiqina yasudduna anka sududa wa idha qila lahum ta'alu, wakiambiwa njooni, ila ma anzala Allah, kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, wa ila rasuli, na kwa mtume, yani sunna, hadithi, njooni jamani, kwa hivi vitu viwili.
Kalima. Qur'an. Sunna hadithi.
Mwenyezi Mungu asema raaita almunafiqina, utaona wanafik, yasudduna anka, sio kuzipa mgongo vyote viwili, wanakataa wewe, watakusema kitabu hawana shida nacho, lakini wewe watakupinga.
Sududa. Wewe ndio una shida.
Kwa Mwenyezi Mungu akawaita ni wanafiki. Kwa hivyo umma uwe na tahadhari sana na kipote kama hichi ambacho kwamba kumekuwa na sura mbili tatu katika jamii ya kwetu kuzajitokeza zikieneza hizo fikra zao potofu.
Naam. Sana tena. Na mtazamaji, ni hatari sana, especially ikiwa pengine wewe uko na ilmu kidogo, unaweza ukapotea kabisa, kwa sababu mtu anakwambia afadhali tusome Qur'ani lakini ni swali tarawih. Thawabu za tarawih nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Naam, ustadh, tuendelee.
Na vile vile katika khasais za Ramadhan ni ile aliyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunafunguliwa milango ya pepo, kunafungwa vile vile milango ya moto.
Naam, sallallahu alaihi wasallam. Ya pepo.
Tunajua kuna milango saba ya moto na ni darakat, na pepo ni darajat. Pepo kila ukienda upanda juu zaidi mpaka kufika katika alfirdaus al-a'la ya juu kabisa, na moto kila ukishuka mpaka mwisho unafika dark al-asfal minan nar.
Allahumma ja'alna.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hivyo katika mwezi kama huu milango ya pepo iko wazi, na hasa ule ambao kwamba unaojulikana kama Ar-Rayyan, waliowekewa wenye kufunga Ar-Rayyan, kama wanavyotuambia maulama, Rayyan tukamana na irtiwa, yani katika kiu. Wanasema umeitwa hivyo kwa sababu yule mwenye kufunga anapitia kiu zaidi kuliko hata njaa. Yani mara nyingi kiu ndio inambana kuliko njaa. Naam.
Kuliko njaa.
Kwa hivyo milango inakuwa iko wazi. Yani mtu kama hakuingia ni yeye hakutaka.
Akutaka.
Lakini milango ipo wazi. Lakini vile vile milango ya moto alhamdulillah imefungwa.
Imefungwa
Moto ni adhabu nzito sana.
sana.
Mtume asema andhartukumun nar, Andhartukum an-nar, andhartukum an-nar, na waonyenyi nyinyi moto, na waonyenyi kutokana na moto, na waonya kutokana na moto. Mara tatu anarudia. Na Mwenyezi Mungu atuambia andhartukum naran taladha, na waonya kutokana na moto ambao kwamba ni wenye kuwaka. Ni adhabu nzito sana ambayo kwamba muumini atakana daima muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kutokana na adhabu kama hiyo.
Ama push
Naam. Lakini vile vile katika mwezi kama huu kuna mashaitani wanatiwa salasil.
sulsila mashetani gani ustadh?
Mashaitani wanatiwa salasil.
Maana kuna watu wengine la.
Hilo swala ni zuri sana kwa sababu mashaitani wapo sampuli mbili. Kuna shayatinul jinn na shayatinul ins. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipotuambia kadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn, tumejalia kila nabii ana adui, shetani wa kibinadamu na shetani wa kijini.
Aljini. Wa kijini,
Tena angalia aliyotangulizwa nani?
kibinadamu
Lakini shayatin al-insi wal jinn, Mwenyezi Mungu amemtanguliza binadamu kuonesha huyu ni hatari kuliko.
huyu hatari sana
Ndio maana alimwambia Abu Dharr, muombe Mwenyezi Mungu akukinge kutokana na mashetani wa kibinadamu.
Wa kibinadamu.
Akamwambia Rasulullah, wapo mashetani wa kibinadamu? Akamwambia hatari kuliko wa kijini.
Allahu akbar.
Hatari kuliko wa kijini. Yule mmoja asema kuntu mra'an min jundi iblisa, mimi nilikuwa mtu katika jeshi la Ibilisi.
Jeshi la Ibilisi.
Kisha akarudi Ibilisi akawa ni katika jeshi langu. Yeye akawa amemzidi Ibilisi kama yule.
Subhanallah.
Naambia watu Ibilisi mwenyewe akiona vituko vya kina Jeffrey Epstein awapigia saluti, anambia nyinyi mnishinda.
Anasema huyu hii ni kali na ni Ibilisi.
Haikuwa kwenye syllabus.
Hayuko kwa
Sijasomesha mimi.
we.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Subhanallah.
Na ameashiria hilo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim alipomzungumzia yule Bal'ur katika wasomi waliokuwa katika zama zilizopita, aliposema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, wasomee habari za yule ambaye kwamba tumempa ayati zetu.
Ayati yetu.
Sawa, baada ya kujua kisha akafanya nini? Fansalakha minha, akajivua, kujitoa kabisa, akawa mbali kabisa. Faatba'ahu shaitan, Mwenyezi Mungu asema shetani akamfuata yeye, sio yeye akamfuata shetani, shetani akamfuata yeye, yeye akawa ni shekhe wa shetani.
Akamfuata tena alimfuata.
Kwa hivyo shayatinul ins wako wazi, na ndio maana swali mara nyingi linakuja, shekhe, ikiwa mashetani wamefungiwa, mbona maasi bado yanafanyika ndani ya Ramadhani? Mbona kuna vituko? Mbona kuna vijimambo ambavyo kwamba si vya kawaida?
Haviendi sawa.
Ambia mashetani wa kibinadamu wako hawajafungiwa, walofungiwa ni wale tu wa kijini.
Na ndo wanavuruga kweli kweli.
Ndio na nafasi nzuri zaidi, wale wengine hawako, uwanja wao peke yao.
Hawako. Ndo wanatamba uwanja ni wao peke yao. Ndo unaona mtu anafanya jambo katika mwezi wa Ramadhani mpaka unashangaa, kweli, lakini Mwenyezi Mungu atustiri.
Amin ya Rabb.
Na ustadh, pia umetaja milango ya pepo hufunguliwa na milango ya moto hufungwa. Nilipokuwa nainukia, kuna kauli nilikuwa nasikia sana na nilikuwa najua wengine pia wamesikia, na pengine ungetuweka wazi kabla tuende katika mapumziko, kwamba mtu akifa katika mwezi wa Ramadhani automatically anaingia peponi. Je, ni kweli? Hii nimesikia sana hii tangu nilikuwa na grow.
Ni fali njema kwa sababu ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pengine kwa sababu ni mwezi wa maghfira. Shona, sasa amepata maghfira, hajatoka hata kwenda kuchafuka nje Ramadhani, yeye Mwenyezi Mungu ameichukua nafsi yake. Fali njema, tunasema Mwenyezi Mungu, tutarajia kwa Mwenyezi Mungu, sisi tuwezi kumpangia Mungu. Tutarajia Mwenyezi Mungu awe atamuingiza janna moja kwa moja.
Jannat inshallah. Ni kama pia wengine wanasema Ijumaa pia ukiipata Ijumaa.
Ya Ijumaa inayo nini athari. Naam.
Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema tuzipate hizo.
Amin. Amin. Amin.
Na ustadh, kuna nyingine pengine katika fadhila kabla hatujakwenda katika mapumziko? Najua ni nyingi sana.
Hazihesabiki wala hazina idadi, lakini zimekuja mutafarria katika mawaqif mbalimbali katika hizo.
Nilikuwa naomba ungegusia, samahani, samahani kukata kauli, kabla ya dakika moja kabla ya kwenda mapumziko, tuko 11 dakika 28.
Naam, marhaba, karibu. Amin.
Kuna fadhila moja tu ningependa uitaje kidogo na umeitaja leo katika hotuba yako. Kulisha katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Je, hii pia ni katika fadhila za mwezi wa Ramadhani?
Naam, inapatikana Ramadhani na nje ya Ramadhani kwa sababu watu hufunga pia nje ya Ramadhani. Lakini inapatikana zaidi kwa sababu tumesema ndani ya Ramadhani chochote tunachokifanya ni tofauti.
Tofauti na
Kama kulisha ndani ya Ramadhani itakuwa ni tofauti na kulisha nje ya Ramadhani. Lakini Mtume ametuambia man fattara saiman, yeyote atakayefuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atapata mfano ujira wake kama alichokipata yule aliyemfuturisha. Min ghairi an yankusa min ajri saimi shay'a, bila kupungua chochote katika ujira wa yule bila aliyefunga.
yake
Kwa hivyo nimekufuturisha, ule ujira wako na upata mimi, na huwezi kujua pengine ujira wa saumu yako ni mkubwa kuliko ujira wa saumu yangu mimi mwenyewe.
yangu.
Sasa na ikiwa wapata mmoja, kifuturisha watu 100, kifuturisha watu 1000. Kwa hivyo mtu atakana ajitahidi sana katika hili na katika siri ambazo kwamba nitaibia watazamaji. Mara nyingine subhanallah, huwa hakuna cha ziada, ni kile kile tulichokuwa nacho, lakini wewe ukapata fadhila, mimi nikapata fadhila. Yani tumekaa mimi na wewe wakati wa maghrib, sasa tusubiri adhan tufuturu. Mimi niko na maji yangu na tende yangu, na wewe uko na maji yako na tende yako. Nikamwambia Sheikh Nur, chukua hizi, na wewe ukanipa zako. Mimi nimekufuturisha na wewe umenifuturisha.
Allahu Akbar. Ustadh, hiyo siri kubwa sana. Sikuwa nimejua.
Thawabu za sahali sana.
Hizo ni thawabu za sahali kwelikweli wallahi.
Naam.
Mwenyezi Mungu atupe kheri zake katika mwezi huu ya Rabbi.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal
Tuweze pia kusafisha nyoyo zetu, maana pia Ramadhani inasafisha nyoyo.
alamin.
Na Ustadh, tutachukua mapumziko ni 11 na nusu juu ya alama, lakini nilikuwa natamani sana ungetutajia hadithu Salman pia ili tuweze kupata ukamilifu wa umuhimu katika fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini mtazamaji, hiyo tutakuwa tunarejelea baada ya mapumziko mafupi. Pulika papo hapo ulipo. Hii ni siku ya pili katika mwezi wa Ramadhani na kuna mengi ambayo bado hatujayagusia. Tutakaporejea, program itakuwa hivi: nitakupa nafasi ya kuuliza maswali kwa kupiga simu kwa 0742888830, that is 0742 888830. Kisha pia nitakupa nafasi ya kutuma ujumbe katika WhatsApp. Najua saizi kuna watu wengine ustadh anakuambia mimi tafadhali nitafute katika WhatsApp, ukipiga simu utanipata. So wale wa WhatsApp pia nakupa namba 0703 689534. Just put a message there, kisha tutamuuliza ustadh aweze kujibu. Nakumbuka uliza kuhusiana na fadhila za Ramadhani, kama pengine ni nje ya mada, iwe ni ndani ya Ramadhani. Ikiwa ni burning question, basi any other question inshallah pia tutakuwa tunaichukua. Kwa hivyo tulia, tunarejea katika muda usiokuwa mrefu. Salamu alaikum.
Inaletwa kwako na Huda, miangaza ya Fatwa.
Je, umewahi kusikia aya ya Quran ikakusimamisha moyo kwa sekunde moja?
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله.
Hapa ndipo sauti za kizazi kijacho huzaliwa. Musabaka wa Qurani tukufu wa Masjid Al-Huda, South B, Nairobi unarejea tena kwa msimu wa 4 kuanzia tarehe 25 Februari hadi Machi mosi mwaka 2026. Tutashuhudia tukio kubwa kuliko yote tangu mashindano haya kuanzishwa. Washiriki kutoka kaunti 15 za Kenya watakusanyika mahali pamoja kwa lengo moja. Mashindano yatakuwa katika ngazi 4: juzu 5, juzu 10, juzu 15 na juzu 30. Kila sauti ni juhudi, kila aya ni nuru.
Haya si mashindano tu, ni kulea kizazi cha Quran, ni kuimarisha hifdhi. Isitoshe, utapata fursa ya kushuhudia mubashara kupitia runinga yako uipendayo ya Al-Huda TV na mitandao yetu ya Masjid Al-Huda Holy Quran Competition. Ushirikiano wako katika huu musabaka utawashajaisha washiriki na kuwazidishia mapenzi ya Qur'ani tukufu. Quran ni uhai. Quran ni mwanga. Quran ni fahari yetu.
Kihakika kama wanadamu, kama Waislamu haswa wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatuna uwezo wa kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala ila ni kufuata maamrisho ya Mola subhanahu wa ta'ala, maamrisho yake aliyotuamrisha akatwambia, la in shakartum, ameleta kwa njia ya sharti, lakini ni amri tayari. La in shakartum, kama kutuambia shukuruni, mutakapokushukuru la azidannakum, mukishukuru, yani shukuruni, mukishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo mada tulichagua ni mada ya tutoka wapi, tuko wapi, tuelekea wapi. Na ikiwa mada ni hiyo, itabidi mwanzo tuwe na makini, tuwe na makini sana, tuizungumze hizi aya za Qur'ani. Kuna aya sampuli mbili. Aya za Qur'ani zimekuja sampuli mbili. Kuna aya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kun fayakunu, kun fayakunu. Kuna na aya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ima ni yeye mwenyewe direct ama kwa ulimi wa mtume wake yoyote kama Nabii Isa ama ni mtume mwingine, kunu, mfano kunu ansar Allah au kunu kawamina bilqisti au kunu shuhadaa lillah. Yani aya kama hizi tutazijadili inshallah moja baada nyingine, alafu tueleze makusudiwa, twatakiwa tufanye nini. Mola atuafikie, Mola atutengenezee imani zetu, atutengenezee nia zetu na atupe uwezo tukamilishe hii mada, kwa sababu itakuwa ni jamia wa shamila, yani imekusanya, imechanganya kila pahala penye mushkili. Insha Allah taala tutajaribu kuutatua ule mushkili, kuondosha, ili tutoke katika ulevi tulokuwa nao, ulevi wa ulimwengu, ulevi wa utoto, mtoto mdogo, na ulevi pia wa dunia.
Inaletwa kwako na Huda, miangaza ya fatwa.
Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili. Kipindi hewani ni Miangaza ya Fatwa ndani ya Al-Huda TV katika siku ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama nilivyokueleza tulipokuwa tunakwenda break, ni kwamba nitakuwa ninakupa fursa ya kuuliza maswali kwa sababu hii ni time yako. Unaweza kunitumia maswali katika WhatsApp number 0703689534 ama ukanipigia simu moja kwa moja kwa 0742888830 kama una maswali yoyote katika kipindi chetu cha leo. Na mustadh, kabla ya kwenda katika mapumziko, kuna swali huyo Umu Maisam aliuliza kwamba I grew up knowing hakuna adhabu al-qabri katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo je, ukifa Ramadhani Ni kweli hautakuwa na adhabu ya kaburi mpaka after Idi?
Imekuja hadithi ma min muslimi yamutu yawma aljumuati au lailata aljum'a illa waqahu Allahu adhab alqabr au min adhab alqabr. Hakuna Muislamu ambaye kwamba atakufa mchana wa Ijumaa ama usiku wake isipokuwa Mwenyezi Mungu atamkinga kutokana na adhabu ya kaburi. Ndio maana utasikia mara nyingi katika jamii, bakhti yake amefariki Ijumaa huyo.
Sana ustadh, sana ama Ramadhani.
Na hiyo imethubutu katika hadithi. Hadithi nyingine ikasema hakuna ambaye kwamba atakufa katika saumu isipokuwa ataingizwa peponi na Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kuna vitu kadhaa. Jambo la kwanza, swala la kukingwa na adhabu ya kaburi katika nasi ya hadithi imezungumzia aliyefariki Ijumaa, haijazungumzia aliyefariki Ramadhani. Swala la pili ni kuwa aliyefariki katika saumu, sawa saumu ile iwe ya Ramadhani ama iwe ni nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ikitokea amefariki mchana, ushaona, katika saumu, moja kwa moja amelipata ile. Tafsiri litakuja, je, akifariki usiku wa Ramadhani?
Ramadhani.
Tunasema fadhila ni kwa aliyefunga, si kwa mwezi wenyewe.
Wow.
Lakini tutarajia kama tulivyosema, kwa husnu dhani yetu na matarajio yetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa asla milango ya pepo ndio iko wazi, milango ya moto imefungwa. Ushaona, kwa Mola kwa rahma yake na utukufu wa mwezi atampeleka katika pepo.
Kwa hivyo mtu anaweza omba akufe Ramadhani ama siku ya Ijumaa.
Naam, bila shaka, na kwenye sijida ndani ya swala inshallah.
Allah Allah. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mhubiri Ramadhani Mbwana,
Karibu sana mhubiri.
shukran sana Nur Said Sheikh wetu mashaallah, na shukran zaidi kwa fadilatu Sheikh Al-Alama Sheikh Mbarak Awes.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu awajazie kheri na baraka.
Amin.
Mwenyezi Mungu atakabal saumu zenu.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie muwe miongoni mwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mikono ya kulia siku ya Yaumul Hisab.
Amin ya Rabbi.
Na maswali yangu haya.
Mm.
Swali la kwanza, kuna hii aya faman shahida minkum shahra falyasumu.
Mm.
Je, wanachuoni wanasemaje kuhusu hii shahra? Ni mwezi masiku ama ni mwezi mwenyewe moon? Nataka atufafanulie zaidi.
Mm.
Alafu swali la pili, kuna baadhi hususan vijana huchukulia kuwa Ramadhani ni mchana peke yake, ikifika usiku watu wanavuta sigara, watu wanakula mairungi na mambo mengi na kadhalika.
Mm. Mm.
Atawahusia vipi kuhusu mambo hayo? Awaoneshe utukufu wa Ramadhani kuwa ni mchana na usiku, na kati ya huo mchana na usiku ni upi bora? Wanachuoni wanasemaje?
Oh.
Alafu swali langu la mwisho nikitepa, namuuliza Sheikh Mbarak Awes, Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mm. Mm. Allahumma salli sallam alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
alifunga Ramadhani 9 tulivyofundishwa.
Mm. Mm.
Je, tofauti ya saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba na sisi ilikuwa vipi? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mhubiri Ramadhan Mbwana kutoka Eastleigh, na bila shaka maswali yake yatakuwa yanajibiwa. Ni maswali matatu kwa mpigo. Ikiwa kuna simu tutapokea, kisha tumpe ustadh maswali yote kwa jumla. Ustadh, kuna huyu anajiita Abdallah Khalifa, anatuma ujumbe kutoka Saudi Arabia. Kwanza anakupongeza, anatupongeza, alafu anasema swali langu ustadh ni hili: je, kama ninapata ndoto nikiwa usingizini na starehe na mwanamke asiyekuwa mke wangu, nikishtuka nikapata yamefanyika yaliyofanyika, saumu yangu itakuwa imebatilika ama itakuwa iko sawa? Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, nani mwenzetu? Okay, naona huyo ameondoka. Na mustad, maswali manne hapa. Ya kwanza, mhubiri anauliza faman shahida minkum shahra, hiyo aya, je, ni shahr mwezi ama ni shahr zile masiku?
Naam. Naam.
Na maulama wanasema nini kuhusiana nayo?
Shahr taban ni masiku ya mwezi, si mwezi wenye mwezi unaonekana unaitwa hilal.
Hilal.
Hakusema faman shahida minkum alhilal. Jambo la kwanza. Jambo la pili, shahida kwa maana ya hadhara, kuhudhuria, yani atakayehudhuria mwezi, yani ule mwezi umeonekana, habari ikatangazwa kwa mwezi umeonekana na yeye yupo katika ile sehemu, falyasumhu, afa kufunga. Na
Okay, na akisikia?
ikishatangazwa, ikishatoka ile habari ya kwa mwezi umethubutu, pale alipo yeye ameshuhudia, manake katika sehemu ambapo kwamba mwezi umeonekana, ima ameona yeye ama umeonekana na mwingine ukathibitishwa na wenye wahusika, falyasumhu, afaa kuufunga ule mwezi wa Ramadhani.
Ile mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Okay, ya pili anauliza mchana Ramadhani kuna vijana anaomba wape nasaha. Wao huona Ramadhani ni mchana peke yake, usiku ndo wanarudia mambo yao kama kawaida. Utawapa nasaha gani hao?
Naam, nasaha yetu ni kwa Ramadhani, Ramadhan kwa ukamilifu wake, sawa ni mchana sawa ni usiku. Haimaanishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika kipindi cha mchana tu, mtu akiwa katika saumu usiku anaruhusu mtu kufanya chochote kile.
Cha mchana.
Turuhusiwa na mkula, tukaruhusiwa kulala na wake zetu, lakini hatukuruhusiwa mengine ya maasi, sawa yawe ni mubah ama ni haram. Mubah zakuwa ni machezo tu ya kawaida kama kina draft na nini, na kuna yale ambayo kwamba ni haramu ya uraibu na mengineo. Mtu apatilize, nasiha yetu, mtu apatilize wakati wake. Haya masiku machache na atakimbia sana. Kwa hivyo kila dakika katika mwezi kama huu aupatilize katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kufanya taa.
Subhana. Anayepiga mswaki meno kutumia brush kisha akatapika, saumu yake ipo?
Na ikiwa amefanya mubalagha, amepitia ndani sana ule mswaki kiwango ambacho kwamba kikawaida ukifika hapo inatapisha, atakuwa amejitapisha, atapata, ataharibu saumu.
Okay.
Naam, lakini kwa bahati mbaya tu hakwenda huko ndani, imetokea tu ametapika.
Akauliza
Kiufupi, mwenye kujitapisha anavunja, aliyetapika havunji.
Avunje. Mtume alifunga Ramadhani 9 kama alivyosema mhubiri. Tofauti yake na maswahaba na sisi.
Tofauti ni sisi twala mirungi na tufanya na mengine, wao kufanya.
Kweli yako ustadh. Umemaliza.
Tofauti ni kwa wale walishamiri wakatia bidii katika ibada na taa, hawakupoteza hata dakika katika mwezi wa Ramadhani. Wakafanya ukarimu, wakalisha watu, wakasoma Qur'ani kwa wingi. Sisi twapoteza time, twaua time.
Huyo auliza, asalamu alaikum, mtu anaweza kuswali tarawih nyumbani kwake na familia yake, alafu khas tarawih ni rakaa ngapi kwetu sisi Waislamu?
Naam. Naam, naam, anaweza kuswali tarawih.
Na ustadh naambia kuna simu kabla hujamjibu.
Marhaba.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, mimi niko na swali Sheikh. Wa alaikum salaam.
Ongeza sauti kidogo.
Nimesikia Makongeni Abdurrahman Ahmad.
Aya, Abdurrahman kutoka Makongeni. Aya, tupe swali lako.
Na swali langu ni je, mtu ambaye anafanya ruku anachanganya na Qur'an, somo yako iko sahihi?
Okay, sawa sawa, tajibiwa. Okay.
Alafu swali la pili,
Swali la pili, aha.
nimekuwa ninasikia ni TV, baadaye Sheikh akanipigia ni.
Sijampata swali lake, pengine atarejea tena. Ustadhi huyu anauliza kuhusu tarawih, ni sawa anaweza swali na ahali yake nyumbani na ipi rakaa za
Naam, bila shaka na familia yake anaweza kuswali nyumbani. Katika sala ya tarawih kuna khilafu kati ya maulama, madhehebu matatu, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Shafi na madhehebu ya Imam Ahmad ni rakaa 20. Na ndo kauli ya jamhuri. Madhehebu ya Imam Malik waliongeza mpaka 36.
Okay.
Kwa sababu watu wa Makka walikuwa wakifanya tawaf kila baada ya rakaa 4. Wakaona sisi Madina hatuna Kaaba ya kufanya tawaf, hatutakubali kushindwa, tutaongeza rakaa. Wakafikisha mpaka 36. Lakini yani kauli ya wengi katika maulama ni rakaa 20.
Kuna wala swali nani ustadh?
Ni jitihadi ya baadhi ya mashaikh, lakini haiko katika madhehebu zote nne.
Okay. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Karibu, nani mwenzetu kutoka wapi?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina mimi naitwa Sauda Ali, natoka Likoni.
Karibu sana Bi Sauda.
Mimi nilikuwa na swali langu na mtoto wangu ambaye hazungumzi na mtoto wake na huu mwezi wa Ramadhani. Ninajaribu kumwambia azungumze naye lakini hataki. Tena mtoto wamwamkua, salamu alaikum baba.
Azungumze na nani?
Yeye wasema sitaki salamu yako. Niambie nifanye nini?
Mtoto amekosana na babake? Okay. Aya, Bi Sauda utajibiwa. Huyu ustad mwingine anauliza hapa, swali lake ni ndefu. Tujibu kwanza hizi. Abdurrahman Makongeni anasema mtu ambaye anafanya ruqya anachanganya na Qur'ani, saumu yake ipo?
Anafanya ruqya. Ruqya ni Qurani.
Naam.
Ruqya ni kumsomea mtu Qurani. Sijui labda azungumzia rukia labda. Kama ruqya ni kusoma Qurani.
Oh.
Sasa sijui azungumzia nini, labda arudi atubainishie.
Angetubainishia kweli. Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, nani mwenzetu kwa wapi?
Naitwa Ibrahim Muhammad kutoka Mandera.
Karibu sana Ibrahim, habari ya Mandera?
Wala tuko salama, alhamdulillah.
Naam.
Nasalimia sheikhe na nampenda ajili ya Mungu.
Habakumullah.
Nauliza swali yangu kwa mimi sijui vizuri Kiswahili, so nitauliza kwa Kiarabu. So swali ni ma hukmu qawli man yaqul yani la tajuzu au la yajidu ajran fi man yusalli 11 rak'atan, hal yajuzu bidhalika alqawl?
Naam, inshallah. Anza nayo ustad.
Mashallah, Ibrahim wa alayhi salam.
Tusisahau.
Na sisi vile vile tumpenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Swali zuri, pengine tulifasiri ili wapate faida wote wanaotazama.
Naam.
Nilivyomfahamu mimi kwa nini hukumu ya yule ambaye kwamba anasema haifai kuswali raka 11 zile za tarawih. Tumesema ijmai ama jamhuri ni raka 20. Umeona? Sasa swali litakuja hapa, yule anaswali 11 kwa maana 8 za tarawih na 3 za witri. Hatuwezi kusema kwa haifai kwa sababu aslan sala ya witri ni sala ya sunna.
Naam.
Unaona? Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam mlango wa sunna ameuacha wazi.
Naam, sawa sawa. Naam.
Hata ukiswali 2 ni sawa, ukiswali 4, ukiswali 6, ukiswali 20 uko wazi kabisa. Yeah. As-salatu khairu mawdu'in. Mtume atuambia katika hadithi yake, swala ni jambo bora. Faman arada an yastakthira falyafal, atakayetaka kufanya wingi afanye. Yeah. Kwa hivyo mtu akiswali 11 hawezi kumwambia kuwa haijasihi, lakini tutamwambia haujapata ukamilifu wa idadi ya raka za tarawih.
Okay.
Naam.
Okay. Hemed hapa anauliza yeye hafuati mwandamo wa kimataifa bali ameombwa kwenda kuswalisha tarawih kwa wanaofuata mwandamo wa kimataifa. Itakuwa iko sawa?
Swala usiku akaswalisha tu.
Aya, mashallah. Sasa Umu Maisam anasema ni sunna mwanamke kuswalia nyumbani. Je, is this case pia katika mwezi wa Ramadhani ni bora niswalie nyumbani ama naweza kwenda kuswalia msikitini tarawih? Pili akasema witri ya baada al-tahajjud na witri ya baada tarawih, gani ni bora? Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Nafikiri simu ya mwisho hii tutachukua. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Naam, karibu.
Abdurrahman, nimerudi.
Abdurrahman, swali lako halikueleweka.
Niko nauliza mtu ambaye anafanya ni ruku anachanganya na madawa.
Oh. Madawa gani kwa mfano?
Saumu yake inakubalika?
Madawa gani kwa mfano?
Madawa tu kama ya kienyeji hivi.
Okay. Okay. Aya, sawa sawa.
Ya kienyeji kama ni daktari hivi, daktari ya kienyeji.
Nimekupata. Sawa sawa. Naam, ustad amesahihisha swali lake.
Naam.
Afanya ruqya achanganya na madawa.
Angalia madawa ya kienyeji, yani tunazungumzia herbals. Madawa miti shamba si haramu. Unaona?
Madawa ya kienyeji, lakini ustadi ina tafsiri nyingi.
Lakini ndo hapo lazima tuweke wazi, tujue amekusudia nini, unaona, ili asitatizike mtazamaji.
Naam.
Unaona?
So lazima tutofautishe vitu viwili. Tukizungumzia daktari wa kienyeji, tunazungumzia yule ambaye kwamba anatibu kwa mitishamba, kama ni haba soda, shona mjafari, sijui zile tiba za mitishamba zile hazina shida zozote, umeona eh?
Naam. Za kisunna hizi. Naam.
Lakini kama anazungumzia hapa mtu wa falaki, shona mwenye kuchanganya changanya vitu, mara sijui kuna miguu ya kuku, sijui mti wa nini, kaandikiwa na aya na nini, ile haifai. Kama ni hiyo nazungumzia hiyo, hiyo haifai.
Saumu yake itakuwa pia
Tutakuja kuibainisha zaidi katika lile swala linalofungamana na jana.
na jana. Naam, naam, inshallah.
Swala kwanza ni shirki, kama ni shirki ni shirki kubwa, ni shirki ndogo, yavunja saumu ama ivunje saumu.
Naam, inshallah.
No.
Tutaipangia inshallah. Bi Sauda kutoka Likoni, mtoto amekosana na babake mpaka wanajaribu kupatanishwa, lakini wapi? Saumu vipi hapa na swala gani unaweza mpa?
Yeye kama mama acheze kama yeye, kwa sababu yeye ndio yuko kati sasa, kati ya baba na mwana. Yani yule mtoto kwanza endelee hivyo hivyo kumwamkua babake, sio kwa sababu babake amekataa mara moja yeye aseme hatomwamkua, kwa sababu hatujui uzito wa kosa alomkosea babake. Kwa hivyo kuna nyoyo zingine hazilainiki haraka. Kwa hivyo aendelee kumhimiza mtoto ajikurubishe na baba, mamkue, msemeshe, na vile vile ajaribu kusema na baba kuwa ni mtoto namna atakavyokuwa, mlete karibu, msamehe, mshike mkono, mwelekeze.
Naam.
Na
Ustadh, muda umekwisha. Kuna maswali matatu hapa ya mwisho kama utaniruhusu niulize.
marhaba.
Huyu ameandika kwa Kiarabu, anasema asalamu alaykum, ismi Zakaria.
Kuna mawili hatujajibu, ulikuwa umeyasoma kutoka YouTube, naomba uyarudie.
Nimesoma yake Umu Maisam.
Na masemaje?
Amesema ni sunna mwanamke kuswalia nyumbani
Na ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani ni hivyo hivyo, haibadiliki.
hivyo hivyo.
Aweza kuswali msikitini, lakini ya nyumbani inabaki vile vile.
Okay. Asema witri gani ni bora, baada ya tahajjud ama baada ya tarawih?
Witri ni swala ya mwisho, kwa hivyo tahajjud ni baada, ni ndio ya mwisho, tarawih inakuwa ya mwanzo, kwa hivyo iwe baada ya tahajjud inshallah.
Okay. Kwa hivyo anza swali tarawih, awache akaswali tahajjud akaswali witri.
Naam, naam, naam.
Aha. Haya, huyu anasema ismi Zakaria, laisa indi sual walakin uridu min fadilatu sheikh an yad'u li lillah liannani astati'u an ara la astati'u an ara jayidan bi'aini al-yumna wa qul lahu innani uhibbuhu kathiran ahbabnakum fillah was'al shaykhana an yad'u likulli almuslimina wa an yadfa albala insha Allah.
ونحن نبادله الحب، أحبكم الله الذي أحببتنا فيه ومن أجله، ونسأل المولى أن يمن عليكم بتمام الصحة والعافية وبالشفاء العاجل، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Umesoma vizuri.
Naam,
Asalamu alaikum. Abdul Karim, mshiriki wa Masjid Al-Huda. Swali, asiye na kazi wala biashara anafaa kutoa zaka? Hiyo
afaa kupewa kama ana akiba yani kwa account, kwa benki, ama ana akiba kiwango ambacho kwamba kimefika nisabu, atatoa zaka.
anafaa kupewa kweli. Naam.
Lakini hana kazi, hana biashara, yeye mwenyewe pale alipo hana kitu, huyo wa kupewa sio kutoa.
Anahitaji. Kwa hivyo Abdul Karim unapewa. Huyu anauliza, hajasema jina. Je, ni kweli kwamba mwanamume Muislamu hawezi kuishi na bibi ambaye hajasilimu haswa katika wakati huu wa mwezi wa Ramadhani?
Ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani zote.
Ustadh, nafikiri maswali tumeyamaliza. Sidhani kama kuna maswali ambayo hatujajibu. Naam. Nafikiri tumemaliza Ustadh, na kwa ajili ya muda ningekuomba kama kawaida yetu tunasihi, maana ad-dinu nasiha.
Alhamdulillah. Allahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakacho na anachagua, na amechagua mwezi wa Ramadhani katika miezi. Huu mwezi daima tunasema utarudi mwakani baada ya hapo, lakini hatujui sisi tutakuwa ama hatutakuwa. Ukishajua hilo, patiliza fadhail ambazo kwamba zipo katika mwezi kama huu, zote zile ambazo kwamba zimeashiriwa, sawa ni katika kufunga, katika kusimama usiku, katika kusoma Qur'ani, katika kufuturisha, katika ukarimu, katika kila moja, katika ibadat mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanya yote hayo na tutakabalia inshallah.
Amin ya rabbal alamin. Shukran sana fadilatul ustadh.
Mwenyezi Mungu akuzidishie ili na sisi tuzidi kufaidi kutoka kwako.
Amin. Amin.
Na wewe mtazamaji pia shukran kwa kuchukua muda wako kuweza kututizama tangu tulipoanza saa 11 hadi sasa tumetamatisha, na nakusihi tu uzidi kuitizama Al-Huda TV, maana huu ndio mwongozo kwa umma na pia Miangaza ya Fatwa kila siku. Kama una maswali unaweza tu kutuma maswali katika hii namba hiyo ya WhatsApp. Unaweza kutuma tu maswali hata kama sio wakati wa kipindi, maana tukija katika kipindi inshallah tutazipata hizo maswali. Hata katika YouTube unaweza kuuliza tu maswali. Kwa hivyo inshallah hatuja kulimit wewe, anytime ukipata nafasi katika namba yetu ya WhatsApp 0703 689534 unaweza kuuliza maswali na inshallah maswali yako yatakuwa yanajibiwa katika Miangaza ya Fatwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi cha Miangaza ya Fatwa, shukran kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Nur Said. Assalamu alaikum.